Naibu Waziri wa Maji, Nishati na Madini, Mheshimiwa Zawad Amour Nassor azitaka asasi zote za wizara hiyo ambazo ni ZAWA, ZECO na ZURA kushirikiana kwa pamoja kumaliza kero za wananchi. Mheshimiwa Zawadi amesema hayo akiwa katika kikao muhimu cha shehia zote za wilaya ya Wete na Micheweni kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo amepata kusikiliza changamoto tofauti kutoka kwa masheha wa wilaya zote juu ya upatikanaji wa huduma ya umeme na maji.
Mimi naomba niseme machache zaidi maagizo. Kwanza naomba watambue ZURA, simameni ZURA. Hakuna mashirikiano ya karibu kati ya ZURA, ZECO, ZAWA. Haiwezekani nguzo ianguke ikae mwaka, ZURA aiona, ZAWA aiona, lakini ZECO mwenyewe hajui. Kumbe nguzo ikianguka, ZURA athirika kwenye kazi zake na ZAWA athirika kwenye kazi zake, lakini hakuna kubadilishana zile taarifa wakati itakapotokea tatizo. Kila mmoja afanya kimimi. ZURA mimi ndo mimi, ZECO mie, ZAWA mie, kila mtu kimpango wake. Kumbe wote wa ndani ya nyumba moja, Wizara ya Maji, Nishati na Madini. Kuanzia leo watu wote wafanye kwa teamwork. Hii nyumba ni yetu sote. Malalamishi yakija yaja kwetu sote, neema ikija itakuja kwetu sote. Mwisho wa siku lakini utasikia akamtumbuliwa waziri kwa sababu, au naibu waziri kwa sababu, au katibu mkuu au naibu, kwa sababu wao ndio washika nini bendera ya ile jahazi lote. Kumbe wala alikuwa hahusiki, ni mtendaji wake tu meneja au mkurugenzi ZURA au pengine ZAWA. Kwa tusifike huko kuangushana, tufikeni pahali tuone kwamba majukumu haya ni yetu sote. Haiwezekani bomba hizi zipo bomba Kisiwani, Hiki, Bokwe, Kiungoni, Ngojani, Pandani, za mwaga maji zina takribani miezi mpaka miaka. ZAWA wenye wao wajua, lakini ZURA pengine ashasikia na ZECO ashasikia. Kukaa tu chini tukajadili, pengine ZAWA kwa sasa hana gari, lakini ZECO magari yanayo ya kumpa mwenzake usafiri akenda site akatengeza, lakini ZAWA hendi kwa sababu kwa ZECO akamwambia niazime gari kwa sababu naenda site kuna moja mbili tatu. ZECO aseme mimi mafuta sina, ZURA mafuta anayo ampe ZECO huyo ZECO atoe gari, ZURA atoe mafuta, ZAWA aende site akafanya jukumu la taasisi yao. Hawafanyi.
Kwa upande wake, Naibu Katibu Mkuu wa wizara hiyo, Bi Mwajuma Majid Abdallah, amewataka wafanyakazi wa asasi hizo kutoka na kufuatilia changamoto za wananchi na ikibidi kutoa utatuzi wa haraka hasa kwa changamoto ambazo zipo ndani ya uwezo wa asasi hizo.
Leo hii alhamdulillah, tumuombe ni dua Mwenyezi Mungu ampe afya njema yule baba yetu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya haraka kwa kipindi kifupi. Sisi ndio wasaidizi wake, tusipige chenga wananchi kwamba sasa hivi Mheshimiwa Rais takubaliana mpaka ile simu ya wananchi anapokea. We nani wa kushindwa kupokelea simu? Yeye anafika huko, anapita, anasikiliza changamoto. Sie nani ambao sisi ndio tunatakiwa tutoe huduma kwa wananchi, tuwasikilize. Lakini tukiwaambia jambo tulitekeleze, mengine yako ndani ya uwezo wetu.
Licha ya mafanikio ya upatikanaji wa huduma za umeme na maji katika wilaya hizo, bado kuna baadhi ya maeneo ambayo upatikanaji wa huduma hizo zimekuwa ni changamoto kubwa kwa wananchi.
Umeme ni maanake ni huduma ambayo ni muhimu sana katika nchi. Sasa sisi tumeomba umeme zamani sana kule maeneo yetu ya Makaani. Makaani kuna wakulima wengi sana, na wamependekeza hatupate umeme pale, lakini kaandika barua mzuri kabisa mimi nikapeleka kule kwa wenzetu magereza kule mashindeni kule magereza, halafu wakajibu kwamba hatuondoki sisi hapa kwa muda hii sasa, kwa sababu mambo yetu mazingira yataharibika. Itaharibika vipi? Ile eneo ni letu, ni letu, sio wao. Wamekuja tu pale magereza. Sasa tunataka tupate umeme wetu.
Jina naitwa Shufaa Samuombwa, Sheikh wa Shehia Ntambwe Kaskazini. Mie kwangu kuna changamoto mbili, ya maji Na umeme. Katika shehia yangu kuna vijiji 11, kuna kisima kimoja cha maji. Kisima hicho cha maji kimegawiwa zamu kwa siku. Zamu siku tatu vijiji vitatu, siku tatu vijiji vitatu, siku tatu vijiji vitatu.
Mheshimiwa, mimi nilikuwa kuna mambo mengi yalizungumzwa, kuna watu wa ZAWA na masheha walizungumza na majibu yalitolewa, lakini mimi nilikuwa na mambo mawili kwa matatu, ushauri tu. Lakini tukiangalia ZAWA ya saizi haina wafanyakazi, hilo moja. Maana nikiwatizama pale ZAWA pana watu 7 tu, sijui watu wangapi, kidogo naona ni wachache, hivyo kufanya kazi huku mpaka wapate.
Kutoka kisiwani Pemba, Alhaji Mbwana, JUU Media. Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.